Halo, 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 habari zenu, habari za saizi. Good morning, good afternoon, good evening. Guten Tag, namaste. Leo nimekumbuka salamu yangu. Mnaendeleaje wapenzi? Mnaendeleaje? I hope mko vizuri, mnaendelea vizuri wote. Poleni na kazi na kila kitu ambacho mnakifanya. Asante kwa kujoin, kuniangalia na kucomment. Nashukuru sana Leila, nakushukuru sana. Karibu sana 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 kwenye chaneli yangu. Unajua leo niko nataka niongee kuhusu welfare. Ninaiweka kwa nini naiweka welfare? Kwa sababu kama mnavyojua Trump anang'ang'ania kuichukua Greenland. Yeye tageti zake ziko vile vile, hataki kusikia yanayoambiwa, hataki kusikia kitu chochote, anataka aichukue Greenland. Kama nilivyosema mwanzo kwamba Greenland ni koloni la Wadanish. Na Greenland yenyewe kama yenyewe ukimuuliza Mgreenish anakuambia kwamba sisi tungependa tuwe wenyewe, tuwe independent, hatutaki kuwa chini ya Denmark wala hatutaki kuwa chini ya nani? Ya Marekani. Kwa sababu gani? Wana sababu tofauti wanazozitoa. Kuna wale ambao wanapenda wabakie kuwa ni wa Danish na wale wanaosema wengine kwamba wangependa wawe Americans. Lakini kuna sababu nyingi zinazowafanya wale ambao wanataka kubakia Denmark kutokana na welfare. Denmark kama mnajua ni nchi ambayo unalipa kodi kubwa sana. Taksi ni kubwa sana Denmark, lakini hii taksi inasaidia kwa kila kitu, kwa sababu hapa elimu ni bure, kuanzia elimu ya primary yote ni bure, sekondari ni bure, mpaka university ni bure. Hakuna kitu ambacho unalipa unless wazazi wawe wanatengeneza mabilioni ya pesa. Kuna kiwango fulani labda mtoto akifika university mzazi anaweza labda akachangia kiasi fulani, lakini haipo, nimeona sijawahi kuisikia, kwa sababu watu tunalipa kodi kubwa sana ili watoto waende mashuleni, waende popote wanapoenda bila kulipa kodi. Kwa hiyo hiyo ndo welfare ambayo nataka niongelee. Ukilinganisha na Marekani, Amerika huwezi kwenda college bila mzazi kulipa, na mzazi wako anatakiwa awe na pesa, na kama hana pesa basi inabidi ukope pesa ili uende college. Kwa hiyo unatakiwa uwe na pesa, ukate insurance mwenyewe kwa ajili ya matibabu. Unatakiwa, yani kila kitu unatakiwa uwe na pesa. Nimeenda Amerika 3 times. Unaenda madukani unakuta vitu viko bei, ukiangalia unaona tu bei rahisi hii, lakini kumbe pale hawajaweka hata tax. Unavyoenda kulipa sasa kwa keshia, ndo sasa pale wanakuwekea tax, unalipa. Sisi huku hakuna, kila kitu kiko fixed. Kwa hiyo unaenda kwa keshia, we unafikiri hii kitu inauzwa dola 25, ukifika kwa keshia anakuambia ni dola labda 30, kwa sababu hawakuweka kodi kwenye ile price ambayo unaiona. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana, yani siwezi nikasema Amerika wana welfare nzuri, hakuna. Na mara zote watu wanakuwa wanakwenda emergency room. Kwa nini wanakimbilia emergency? Kwa sababu emergency mtu harudishwi. Una hela hauna pesa, emergency wanatakiwa wakuchukue wakutibu. Kwa hiyo kila mtu anayeenda kule unaona watu wanakimbilia emergency. Lakini sasa ukichukulia welfare ya Scandinavian, Scandinavia tunalipa kodi kubwa, nusu ya mshahara unaenda kwenye kodi. Kwa sababu kodi unayotakiwa kulipa, acha serikali iliyokupangia, halafu kuna koba nyingine, kodi nyingine, sorry, eti kodi, koba, kodi ya labor market, kodi sijui ya nini, kuna sijui ni retirement pension, kuna nini, vitu vyote hivi ukija ukichanganya unakuta hata inaweza ikafika 60% ya kodi ambayo tunalipa. Of course tunakuwa na exemption, kuna kiwango fulani hivi ambacho kila mfanyakazi katika hii nchi anapewa kwamba kwa mwaka wewe kiwango hiki hapa hutalipa kodi. Kwa hiyo kile kiwango wanakuwa kwanza wanakitoa kila mwezi, alafu ile hela nyingine inayobaki ndio wanaikatia kodi. Kwa hiyo kodi inatusaidia sana. Kodi ndio wanajenga mabarabara kila siku. Kodi mahospitali yanakuwa renovated, wanajenga yana high technology. Kodi ni kila kitu. Comment, subscribe na kushare. Unaona? Kwa hiyo kodi ndo kila kitu. Sasa welfare hii ndiyo ambayo wa Greenish nao wanataka waendelee kuifaidi, kwa sababu watu wa Greenland wanakuja hapa, wanakaa hapa bure, yani wanakaa kama wa Danish wenyewe. Wengi wao wanakuja na wao kutafuta maisha hapa, wanaingia hapa, hawana tatizo lolote, hawahitaji kuomba visa, hawahitaji kitu chochote, yani wao ni part ya Wadanish. Kwa hiyo wao wanakuambia sisi ni bora tubakie Denmark ambako kuna welfare nzuri, social welfare iko nzuri kuliko tuende tukakae na hawa majankis wenyewe wanawaita wa Marekani. Ndo tatizo lililoko saizi. Kwa mimi leo niona tu niongelee benefit hizo za kodi huku kwetu, kwamba kodi, hakuna nchi ambayo inaendeshwa bila kodi. Kitu chochote kile kikitokea, kwa mfano unaumwa, sijui ni ajali imetokea barabarani, sijui kokote uliko, kama unahitajika matibabu yako uende ukafanyiwe operation kwenye hospitali kubwa kabisa ya Denmark, helikopta itatumwa, utakuchukuliwa na utapelekwa hospitali, hautalipa hata shilingi. Hiyo ndo benefit ya kulipa kodi. Na kodi, hata nyinyi wenzangu wa Bongo msizichukie kodi, sema tu kwa sababu kodi zinaenda kwenye mikono mibaya, lakini kama zingekuwa zinatumika vile ambavyo inatakiwa, ina maana nchi zingekuwa na maendeleo makubwa, ingekuwa na maendeleo makubwa sana. Kwa hiyo sijui mwisho wa yote itakuwa nini, lakini Trump yeye kang'ang'ania, anaichukua Greenland. I hope wa Greenish watafanya uamuzi wa busara kwamba hawataacha jamaa awachukue. Yeye interest yake pale sio kwa sababu anawapenda wa Greenish, no. Yeye anataka kile kisiwa, kile kisiwa kina dhahabu, kina uranium, kina mafuta na kila mtu anakitaka. Putin anakitaka, Mchina anakitaka, Marekani anakitaka. Kwa hiyo ugomvi hapa sio kwa sababu anataka security kama mwenyewe anavyodai, sijui strategy ya ulinzi na nini na nini, ni bullshit. Ni kwa sababu tu anataka, yeye ni mfanyabiashara. Kwa hiyo anataka yale madini watengenezee magari, na huyo ndugu yake mwanaye huyo sijui Elon Musk watengeneze magari wafanye nini, ndicho wanachokitaka. Kwa hiyo I hope dunia itasaidia kwamba mtu uheshimu mipaka ya watu. Huwezi tu kwenda kumuingilia mtu ukaja nyumbani kwangu ukasema kwamba mimi hii nyumba nitaichukua kwa mabavu, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo toa maoni yako, kama una maoni basi andika hapo chini tuweze kujadiliana. Nitakuwa ninapitia saizi comment za video zote ambazo nimeshazitoa nione watu wameandika nini. Nadhani nikizipitia zile comment zitanipa insight, zitanipa nini niongelee zaidi, kitu ambacho labda watu walikiuliza sana, wanataka wapate maelezo, basi mimi kile kitu nitakirudia na kukiongelea. Lakini comment ndo zinasaidia kuni challenge, comment zinasaidia nirekebishe wapi au nifanye nini next time, kwa sababu nyinyi ndo mabosi wangu. Kwa hiyo mimi nawatakieni kila laheri, jioni njema. Mnifuatilie kwenye YouTube yangu, YouTube yangu, YouTube yangu. Msisahau kucomment, kulike, kushare. Jamani, tusaidiane tufike. Mnaona na kidogo kidogo subscribers mnakuja. Msipite tu, mwe mnaangalia. Hata kama hutaki kunisikiliza, weka sauti mute, we niache mimi tu niwe naongea nyuma, yani kwenye televisheni yako, unipe hayo masaa, ni masaa pia nahitaji. Kwa hiyo asanteni kwa kunisikiliza. I love you all. Mwa ona na Blue Nile.